Unaenda unaambiwa uokoke, lakini unauliza, anaambia niokoke na hii kamia niko nitamwachia. So unakuta unakaa kama mtumwa. Hata siku hizi hata siendangi hizo kanisa, niliwacha juu kama hauna kitu wewe si mtu, unaona.
Oh. Ah, wewe sio mtu, ni kweli.
Lakini mimi nimesoma hii, tunasikia najua mambo, nimesoma dini.
Unajua mambo.
Kijana yangu akujanga amenifundisha nikiwa msichana, nilikuwa huko, nilikuwa nakaa na Waislamu, nilikuwa na hata Ramadhani nafunga na maji, hiyo yote najua na kuvaa, lakini situation ya life ndio ikaniingiza kwa
Ndio nakuingiza yani. Okay. So kitu tunaweza fanya
Hata leo saa 11 nimelala Isili, nasikia
Kwa ile inaitwa adhan.
saa 11 nauliza Mungu, nitaingia aje?
Okay.
Nitafanya aje niingie kwa dini?
Okay. So ni vizuri at least kitu ya kwanza ume make your mistake.
Kwa hivyo kwanza sema ashhadu
Ashhadu an la ilaha illa Allah wala ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi.
An la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi. Sema nashuhudia kwamba hapana, hapana hapasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno ushakuwa Muislamu.
Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matam ya Uislamu tena kwa nidham.
Between yani Uislamu na Ukristo kuna tofauti gani? Yani
Okay, kati ya Uislamu na Ukristo kuna tofauti gani? Hiyo mswali mzuri. Katika Uislamu na Ukristo kuna tofauti nyingi tu. Tofauti ya kwanza ni tofauti za kiimani. Wakristo wanaamini Mungu yuko, Waislamu wanaamini Mungu yuko. Sote tunaamini Mungu yuko. Lakini Mungu ambaye kwamba Waislamu wanaamini ni Mungu mmoja ambaye hana mtoto. Sawa? Na Wakristo wanaamini Mungu ni mmoja lakini yuko na mtoto. Sijui ushanielewa? Hiyo ni tofauti ya kwanza. Ushaona? Pili, Wakristo wanaamini kwamba kuna manabii na mitume walitumwa na Mungu. Waislamu pia wanaamini kuna manabii na mitume walitumwa kwa Mungu. Tunaamini hiyo, tuko same. Sawa? Isipokuwa Waislamu wanaamini mitume wote mpaka mtume wa mwisho ni Muhammad. Wakristo wanaamini kwamba Yesu ndio mtume wa mwisho.
Mwisho.
Sijui ushaelewana? Hiyo ni namna ya pili ya vile pale ambapo kwamba tunapata tunatofautiana. Sawa? Waislamu katika maombi yao wanaabudu kama wamesujudu. Sawa? Yaani katika maombi tunaenda tunasujudu. Lakini Wakristo katika maombi yao wanaketi, anaweza omba kwa staili yoyote ile. Basi sisi kuna taratibu ambazo kwamba tunafuatilia. Lakini katika Ukristo hawana taratibu. Ima unaweza keti, unaweza unasimama, unaweza chukua ile njia yote ile. Kwa hiyo pia katika njia ya ibada pia tunakuwa tuko tofauti. Na kuna mambo mengi tu ambayo tuna tofauti tofauti, lakini katika imani, baadhi ya imani tunakubaliana. Tunakubaliana kama Mungu yupo, japo tunatofautiana katika vile Mungu huyo yupo. Tunakubaliana kwamba mbingu na ardhi Mungu ameumba kwa siku 6. Si tunakubali, Wakristo wanakubali. Tunakubali kama mtu wa kwanza kuumbwa na Mungu ni Adam. Si tunakubali, Wakristo wanakubali. Tunakubali mtu wa kwanza, mtu wa pili ni Eve, yani Hawa, si tunamuita Hawa. Hivyo hivyo. Kuna mambo mengi tunakubaliana. Manabii kama kina Ibrahimu walikuwapo, kina Musa, kina nani, tunakubali. Tunakubali vitabu za Mungu kama Taurati tunakubali ni ya Mungu, Zaburi, Injili tunakubali ya Mungu, Qurani, hivyo hivyo. Unaona? So si japo nakubali Taurati, Zaburi na Injili, sawa, pamoja na Quran, lakini Wakristo wakubali Taurati, Zaburi na Injili, Qurani wanaweka kando. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sisi tunakubali na extra na ziada ambayo Wakristo wanakataa.
Na mnakubali mpaka Biblia?
Biblia sasa, unajua ukisema Biblia, Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu ambayo imekusanya vitabu mingi na ndani kuna barua na nini na nini na nini. So kuna baadhi ya vitu hapa hatukubali ndani. Kwa mfano kitu kama barua ni kitu mtu ameandika, husema ni kitabu ya Mungu. Unaona? Na kuna baadhi ya makanisa yamekataa mabarua zingine mingi. Si Waislamu watu wa kwanza.
Kuna wengine hata makanisa mengine kuna baadhi ya vitabu wanakataa.
Lakini sinasikia barua imeandikwa kupitia nguvu ya Mwenyezi Mungu.
Hiyo ni barua tu imeandikwa.
Yaani ni kama alikuwa yani naweza semaje, yani ni ile
Unajua hizi barua zimeandikwa kuadresiwa mtu fulani ama mji fulani. Sawa? Ambaye ilikuwa inatumwa pale. Wewe unakuja unaisoma kwa faida gani? Hata wewe SMS yako huwezi kubali sengine hata mke wako asome. Mbona barua ya mji fulani wewe unaisoma? Tuko pamoja? Kwa hiyo hazina ushahidi kwamba zimeandikwa sijui kupitia nguvu ya Mungu, hazina ushahidi. Ni maneno ya watu. Ushaona? Asalamu alaikum. Vipi shehe, hali yako? Kwa salama? Endeleaje? Si tuko tunang'ang'ana hapa. Ndio. Sawa, shukrani. Umeona eh? Kwa hiyo kuna mambo kama hayo. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitabu hapa hatukubali. Shanipata vizuri?
Na sasa vile Wakristo wanaabudu, unajua Waislamu kuna tofauti ingine mimi naona kwa Waislamu na Wakristo.
Aha.
Waislamu kama si Wakristo tunaabudu kwa nyimbo nini, mama na drama, gitaa nini na nyinyi na nyinyi hamkubaliani na hiyo.
Ndio. Nyewe vitu mingi. Exactly. Sasa mimi nikuulize mfano wewe. Pale nyonyeshe hapo, unaishi wapi?
Mimi naishi section 3.
Section 3. Isli.
Ah, moja 3 kwa maji huko.
Mbona unaita section 3 huko Umoja 3?
Unajua nafanya kazi Isili sasa nimezoea Isili.
Unafanya Isli? Pande gani?
Niko 8 Street. Labda
Labda ushaniona.
uko ulikuwa uko side gani?
Sana nakuwa pale 12 pale.
12. Mimi niko 8 Street.
Okay. Sasa nikuulize, hapa Inyonishi kuna ofisi ya chief karibu?
Si hapo naishi karibu na chifu hapo tu kwa police station.
Karibu na chief. Wewe unaonaje uende kwa chief na magitaa na nini? Kwa mfano unataka akupe basari ya mtoto wako. Uende kwake, ukifika kwa gate chukua gitaa, chukua nini, uanze kuingia pale, ukiimba, ukimwambia vile unataka basari, atafanyaje? Ama uende kwa Ruto State House, ubebe band mzima, alafu uingie kule kwake, unataka kufanyia mambo yako, akurekebishie. Uingie na band na makelele na kuimba na kurukaruka. Huyo Ruto atakupitishia mambo yako? Atakutupa nje, atakwambia tupetu azimu nje. Sasa je, Mungu kwa nini mwende mpigie kelele yote? Kwani Mungu ukimwomba taratibu hawezi sikia?
Kwani nasema mpaka asifiwe na nini kipi?
Hakuna mahali amesema. Hakuna mahali. In fact anasema hivi, sikia hii habari. Mimi ile ambayo kwamba nimeona ni hii. Wewe labda unaonesha ambayo kwamba anasifiwa hivi vile anavyotaka. Ile nimeona ni hii, uniambie maana yake kama ni hii kitabu imekosea ama iko sawa. Unaona Hosea? Hosea 8:3 inasemaje? Hosea 8 ngapi? Okay, Hosea 5. Si Hosea, ni Amos. Mimi nashangaa ni Amos. Amos 8:3. Inasema tena nyimbo za hekaluni, nyimbo za hekaluni zitakuwa vilio siku ile, asema Bwana Mungu.
Kaluni.
Nani anasema?
Mwana Mungu.
Mungu anasema siku hiyo ya mwisho nyimbo za hekalu zitakuwa ni nini?
Mungu. Kilio.
Itakuwa ni kilio. Maana yake watafanywa nini? Wanaoimba wataadhibiwa. Ushasikia? Sikia hapa 5:21. Inasema mimi nazichukia sikukuu zenu, nazidharau. Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini, makutano yenu ya dini. Naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu za unga sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani na za wanyama walionona. Niondeleeni kelele za nyimbo zenu, kwa maana sitaki kuzisikia sauti ya vinanda vyenu. Nani anasema maneno hayo? Ni nani?
Mungu.
Mungu anasema niondelee kelele ya nyimbo, sitaki kusikia sauti ya vinanda. Na nyinyi mnaweka huko mnapiga vinanda. Tena mnaweka huko meza, mnaweka kule viti. Yesu aliingia kule akatoa viti, akatoa meza. Nyinyi mmezichukua hizo viti na meza mkarudisha ndani.
Tena hiyo ndio kitu ya pili. Kwani kanisa yani kwenda kunini haifai kiti, haifai uende ukae.
Kwa nini? Haifai kitu wala meza. Kwa nini?
Pale unaenda kumsujudia Mungu. Ibada saa hii tumesoma pale ni kusujudia Mungu. Sasa utamsujudiaje Mungu pale kuna viti na meza? Inawezekana?
Naenda starehe.
Pale unaenda starehe na utoanyi katika ibada yenu. Wewe katika ibada unamwabudu Mungu na hapa iko maji. Na upande iko ile inaitwa nini ile chewing gum nyingine? Mnaitanga nini?
Nini?
Kuna ile chewing gum, sijui inaitwa nini? Hii ya kutafuna. Unaona? Unakaa kidogo, ukisikia boring kidogo, labda umesikia boring, unaweka kidogo, unatafuna chewing gum kidogo. Unakaa kidogo, unachukua maji unakunywa. Unajua? Na uko kwa ibada. Sisi Waislamu hatuna mambo kama hayo. Sisi ikifika ibada kila kitu tunawacha, hakuna kula, hakuna kunywa, hakuna kuimba, hakuna nini, hakuna makelele. Ni pole pole unamwabudu Mungu, unamuongelesha unavyotaka taratibu kwa heshima mpaka umalize, tena kwa kumsujudia. Lakini hakwenda kukaa chini starehe, rafiki yangu, hata mpaka unalala saa ingine unashtuliwa na sauti ya wimbo.
Alafu Kristo inakuanga na nini class.
Ah, class sasa.
Yeah.
Na ni makosa.
Na ni makosa.
Katika Uislamu hakuna kitu inaitwa class. Leo imefika ni Ijumaa.
Ukiwa mkubwa unakaa mbele. Uislamu hata uwe mkubwa uko nyuma.
Woi woi. Ehe, umetaja kitu mzuri. Sisi tunaenda na line.
Na line.
Ule ameingia hata ni mtoto mdogo anakaa kwa line. Next anakuja, next anakuja. Ule atakuja hata kwa mfano Duale saizi akuja hata kwa msikiti amechelewa.
Hivyo hivyo.
Na wacha sisemi Duale.
Nyuma.
Kuna ule alikuwa aitwa Yusuf Haji alikufa.
Yeyote tu.
Nilikuwa niko Nakuru. Siku hiyo mimi kijana mdogo alikuwa ni PC Nakuru. Ilikuwa siku ya swala ya Ijumaa. Tumeswali Ijumaa, yani tumefika time ya swala, watu wamejaa kwa msikiti. Yeye akuja kumechelewa. Alikuwa anaswalia nje kwa lami. Na hawezi ambia mtu toka. Huko ukifika ukubwa wako unaacha huko.
Hakuna ukubwa.
Hawezi ambia mtu toka.
Kunanga ukubwa.
Wote mnatoa viatu. Pahali umepatia ni kwa lami, ni kwa nyasi, ni kwa mchanga.
Hapo ndo utaswali.
Hapo ndo utaswalia.
Hapo nitaswalia.
Hakuna sijui high table. Kwetu ikishafika msikiti nyi yote ni equal. Utasimama hapa Duale, hapa atasimama Chokora kama ana kazi, kule atasimama Hasla, kule
Yeah.
Mtu yote
atasimama ene.
Mtu yoyote huko hakuna kilasi kama hizi Ukristo yetu huku.
Hatuna hiyo. Hatukuja utoe mtu we ni nani. Hapo mwenye sei ni Mungu. Nyie wengine wote mko level same. Na tena utapata kwamba yu mtu mwingine utamuona kama hayuko, yani anakaa hivi hivi, na labda ndo Mungu anakubali swala yake vizuri hata kuliko mtu atakuja na pesa, kwa sababu amenyenyekesha nyoyo yake vizuri mbele ya Mungu.
Kuliko mtu ako na pesa.
Kwa hiyo kwetu hakunanga hiyo class.
Na hakuna kutoa sadaka, si ndio?
Sadaka unatoa lakini sio ya lazima.
Lakini si class.
Na pili ni unasaidia mtu ule anayetaka kusaidiwa kipindi ile anataka kusaidiwa. Mfano kama sisi si tukienda kwa msikiti unatoa sadaka kwa msikiti. Ati lazima. Unaweza toa, haijakatazwa, lakini hujalazimishwa kwa hiari.
kwa hiari.
Sisi sadaka yetu ni ukiona mtu anahitaji kitu, msaidie hapo hapo. Hapo hapo ndo unamsaidia, malizane naye hapo hapo. Kwa sababu yeye anahitaji saa hiyo. Ushaona? Lakini kuchukua sadaka yetu tunapelekea shehe kwa msikiti, hatufanyangi kitu kama. Kwa nampelekea apeleke wapi?
Kitu ya pili.
Na ndio unaona nyinyi mnapelekanga kule watu wanaendesha ma V8, unaona kama ukitembea mguu. Na hii sadaka zenyu zinatembea kwa barabara.
Unaambiwa uamini.
Ndio hiyo, ushaona?
Kitu ya pili, una imani kuna mapepo, majini, manini?
Wako. Wako kabisa.
Sasa kiimani ya Kristo sisi huwa tunaifukuza.
Nyinyi mnaifukuza. Kwanza kabla ya kuifukuza,
Sasa nyinyi mnatumia mbinu gani yani kutoa hiyo mapepo kwa mtu?
kwanza swali ningependa kuuliza. Nyinyi kwanza mna imani ziko kwanza?
Tuna imani ile ukiamini na uifukuze inaondoka.
Kabla ya kuifukuza mnaamini ziko ama haziko?
Ziko.
Asante. Hata sisi tunaamini ziko na zimeumbwa na Mungu. Sasa nyinyi mnazikemea zinatoka. Sio? Zinaenda na hazirudi.
Zinaenda, zinatoka, zinaenda.
Zinaenda wapi?
Tunasemanga kuzimu.
Kwa sababu gani?
Si unazi?
Kila kanisa kila Sunday lazima wafukuze pepo ndo anze maombi. Swali, je, hizi ni gani unafukuzanga miaka nenda miaka rudi tangu wewe mdogo hivi mpaka utafika unakoenda?
Zinaendanga wapi? Ni ukweli.
Kila siku unafukuza pepo na kila siku watu wanaanguka kanisa. Kama unafukuza zinatoka zinaenda, hizi zinabaki hapo zikifukuzanga watu, ni zingine zinakuja zifukuzwe ama ni zile zile zinarudi? Kwa sababu Yesu alikuwa akitoa anafukuza mahali fulani, endeni mahali fulani. Kama kuna ingine alitoa akaziambia endeni mkaingia kwa nguruwe. Hii inajulikana.
Nyinyi mnafukuzanga ziende wapi? Umeona eh? Kwa hiyo sisi tunaamini iko na kuna njia ambayo kwamba ya kuzitoa. Sisi tunatoa kwa kitu inaitwa ruqya, mtu anasomewa Qur'ani. Kuna aya na taratibu ya kusomewa Qur'ani mpaka hizo pepo zinatoka. Lakini katika Uislamu mapepo si wengi kama katika Ukristo. Kwenyu ziko nyingi. Ushasikia?
Mm.
Kwetu utapata ni mtu mmoja mmoja sana na ni rare case. Lakini katika Ukristo ukiingia tu kwa kanisa hivi karibu wote wana mapepo. Sishaelewana. Na sijui ni kwa nini. Ndio unaona msikitini huwa hatukemei kwa sababu ule mtu atakuwa na pepo ni mmoja anaweza julikana, na utapata hata kwa msikiti 30 labda ni mmoja anaweza onekana na hizo dalili, akasomewa Qur'ani na zikatoka na zikaenda kabisa. Sisi hatuingia kwa msikiti tunakemea pepo ya nini na hakuna?
Oh, sasa ukemei ya mzikemei
Sasa unakemea nini na hakuna? Sisi hatuna. Na sababu ni nini? Wacha nikuoneshe hapa. Unajua kwa nini hakuna msikitini mapepo?
Sijajua.
Kwa sababu ndio hii. 12:43 inasema pepo mchafu, pepo amtokapo mtu, sawa, hupitia mahali pasipo nini?
Mchafu anapomtoka
Hupitia mahali pasipo.
maji, maji,
Kwa hiyo pepo mchafu hataki mahali niko kuna nini?
maji.
Pahali hakuna, pahali pasipo maji, akitafuta mahali pa kupumzika asipati. Unaona? Kwa hiyo pepo siku yote akitoka hataki kuonana na kitu kinaitwa maji. Katika msikiti sisi tuna maji. Kabla hujaingia katika msikiti kuna mfereji za kutawadha. Ukishatawadha pepo mchafu hataki hata stori zako. Hataki kitu inaitwa maji. Kwa sababu pepo mchafu ameumbwa kwa moto. Maji na moto hazipelekani.
Hao hazisikizani.
So wewe ukitawadha unangoja huyu pepo nini, huyu kiumbe ya moto ukaribie. Umeona hiyo wisdom yetu? That's why you never see a Muslim. Sisi tunakemea kwa sababu ukishashika tu maji hivyo umetawadha, pepo mchafu wewe na yeye mmemuliana mkono. Na ndio na msikiti tunaingianga na amani, tunatoka na amani. Nyinyi hamtawadhi. Wewe unatoka unaenda ulivyotoka kwa choo, na ndio zinapenda kwa kwanza kwa machocho pale chafu chafu. Hivyo hivyo unavyoenda kwa kanisa hivyo. Unakaa nayo hapo.
Salimia watu na barabara, kwa barabara ukienda msiki.
Unasalimia watu, unakaa nayo hapo. Hatunaingia kwa ibada. Haki ya Mungu haiwezi toka. Ndio kwa sababu utaona leo kwa ma TV kila mahali mutakemea pepo mpaka hii dunia itaisha, haitawaisha kwenyu. Mpaka siku mtarudi kutawadha. Siku utakuja unatawadha, unakuwa msafi, ndio ingie kwa msikiti, kwa kanisa. Hakuna siku utaona pepo hapo. Kwa hiyo lazima mtawadhe, na hutatawadha isipokuwa kwa Muislamu. Bimaana fanya decision sahihi. Kama hutaki mambo ya kusumbuana na hao watu. Wewe kuingia?
Hapana.
Haya, karibuni itakuja kuingia, si wewe utawadhi. Na ukitaka kuwa na amani kuwa Muislamu.
Kitu ya pili,
Ha?
mnaamini kuna Roho Mtakatifu?
Tunaamini kuna Roho Mtakatifu. Na kwetu Roho Mtakatifu ni malaika Gabrieli. Hiyo ni title yake. Nyinyi mnaamini kama Roho Mtakatifu yuko, lakini ni kama nguvu fulani za kiroho. Sio? Ndio vile mnavyoamini. Ambao sijui mnasema nasaidia Wakristo. Roho kama hiyo hata si tunayo ya kusaidia Waislamu wako. Sawa? Acha nikuoneshe kidogo. Lakini ni roho tu ambayo Mungu ameweka special kwa ajili ya kusaidia wale waumini wazuri wa Mwenyezi Mungu. Yaani ukimwamini Mungu sana anakutumia roho wa kukusaidia. Inasema huwakuti watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda wanaompinga Mwenyezi Mungu na mtume wake, hata wakiwa ni baba zao au watoto wao au ndugu zao au jamaa zao. Hao ameandika katika nyoyo zao imani na amewapa nguvu kwa roho kutoka kwake. Kwa hiyo roho ambayo kwamba ya kukupatia nguvu ya kumwamini Mungu, Waislamu wako nayo. Tushaelewana vizuri? Nyinyi mnataka kuita Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu ni title ya kiumbe kingine ambaye anaitwa Jibril, kwa sababu kuna roho aina mingi. Kama hii tumesoma roho chafu, sawa? Kuna roho takatifu, sawa?
Kuna roho ambayo kwamba ndio ya kupatia waumini nguvu kama hii tumeisoma. Sawa? Kuna roho ambayo uko nayo, dada ako nayo, mimi niko nayo. Mungu akichukua hivi unakufa. Hiyo pia ni roho ama sio? Inaonekana hiyo?
Haionekani.
Haionekani? Sawa. Hiyo Mungu akiichukua tu hivi ndo umeenda. Kuna roho nyingine ambayo Mungu anaweka kwa watu ya kupatia watu maarifa mbalimbali. Ndio unapata kuna mtu anapenda kazi ya ufundi, hata umpatie milioni kadhaa anataka kuwa fundi. Mtu mwingine utapata unasomesha mtoto shule, mtoto hataki kusoma, mtoto anataka yeye akuwe ni mkimbiaji ama mwimbaji, anataka kuwe artist. Kuna roho fulani iko ndani yake. Sawa? Hiyo ni roho ambaye Mungu anapatia watu kama hao, na iko hapa ukisoma katika Kutoka 31:1 kwamba kuna roho mbalimbali za maarifa.
Kitu kingine nilikuwa nataka nijue, sisi kama Wakristo, ukipata mtu kama pastor ama unasikia mtu anaitwa askofu ama bishop, huyo mtu ako na rank ingine, yani
Ndio. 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 Ranki ya juu.
si kawaida na mtu mwingine.
Ndio.
Kwa Uislamu iko hivyo?
Katika Uislamu hatuna hizo ranks. Sisi shehe ni shehe, ule anaongoza msikiti. Sawa? Japo kuna watu ambao kwamba ni wasomi, tunaitwa maulama.
Si mambo na somi, si ati yani nile
Sisi kwetu hizo ranks inakuja na usomi.
Oh.
Sio inakuja kwa kupeana rank tu kwamba cheo fulani, hapana, hiyo kwetu hakuna. Kwetu hizo labda ujue huyu ni mtu fulani anategemewa katika masomo fulani. Kwetu hatujatengeza cheo. Mungu ametukataza, anasema kwamba yule mtu ambaye kwamba kwake ni mzuri, sawa, ni yule ambaye kwamba anamuogopa. Sio mambo na
Hamna kama kina ng'ang'ani juu sasa mtu ako na nguvu nini nini.
hiyo hatuna hiyo. Kwetu sisi watu wote same. Mungu.
Hata kama ni mtoto mdogo afunuliwa, anaweza kuwa shehe, si ndio?
Exactly. Hata mtoto mdogo kama amesoma vizuri anamwogopa Mungu tunamuita shehe, hata kama ana miaka 6.
Hata kama ni mtoto mdogo. Yeah, hata kama ni yeah,
Na wako Isilai tunaenda Ramadhani, kuna watoto sasa waenda kutolewa madrasa huko labda boarding, wanakuja kwa msikiti wameshika Qurani yote ambaye wazee hawajashika wengine.
Na wako. Kolani yote. Yeah.
Hao ndo wanasomesha, wanaswalisha watu.
Wanasomesha, yeah.
Yaani hata kama mtoto mdogo unaitwa shehe,
Na mnawaruhusu.
Yeah.
ala tena mtu anakusomea hata mwenyewe amesoma kukuliko unacheza.
Kabisa. Kabisa.
Mungu
Lakini sasa Wakristo
anasema hivi, hakika waumini ni ndugu. Waumini nini?
ndio
Sisi wote ni ndugu, hakuna mambo ya huyu rank, huyu ni mdosi, hapana.
Ni ndugu.
Sote ni equal, ni ndugu moja. Basi patanishe kati ya ndugu zenu na mcheni Mwenyezi Mungu ili mrehemewe. Anasema enyi mlioamini, wanaume wasiwadharau wanaume wenzao, wala wanawake wasiwadharau wanawake wenzao, huenda wakawa bora kuliko wao, wala msivunjiane heshima, wala msitane kwa majina ya kejeli. Ni vibaya kutumia jina baya baada ya kuamini, na usitubu hao ndio wenye kudhulumu. Twende ndaka 13. 13 nasema, basi enyi watu, hakika sisi tumekumbieni kutokana na mwanaume na mwanamke, na tumekujalieni kuwa ni mataifa na makabila ili mjuane. Hakika aliye mtukufu zaidi kati yenu, Mungu anasema yule mtukufu ako na daraja, ako na cheo kati yenu kwa Mwenyezi Mungu ni huyo aliyemcha Mungu zaidi katika nyinyi. Yule anaogopa Mungu, huyo ndo best. Mungu mwenyewe anajua, si mambo ya cheo, hatuna haja na hatutaki.
kitu ya pili nitakuchosha.
Wewe hata gunia 7 ya maswali.
Mbona mnapagua? Unaona sisi kama Wakristo unaweza pata kama kwa nini, kwa tunasemanga aje, mbele ya nini, mbele ya church hapo mbele unaweza pata mama amekaa hapo, yani tunajipanga tu hapo, hakuna sijui kutofautisha tunachanganyisha tu.
Ndio. Ndio. Yaani mnachanganyishikana kama githeri vile.
Wamama.
Lakini sasa Waislamu mbona kuna mbali wa mama na kuna nini?
Kuna pande ya wamama.
Ni kweli sisi Waislamu tunatenga wanawake wanakaa kando, wanaume wanakaa kwa kando. Na hiyo hata ukiangalia mfano tu kidogo nikuulize, sawa? Ukienda pengine kwa makanisa pale public, hata hii ni soko, si ni soko hii? Hii soko ukienda unapata kuna washroom, sio? Ya wanaume iko kando, wanawake kando. Ni kweli ama si kweli?
Ni kweli, ni kweli.
Inatenganishwa. Kwa nini?
Hawezi enda pale kuna mama anaenda.
Exactly, sio? Hiyo ni soko. Hata kwa church ni hivyo hivyo, si ni kweli? Na hata ukienda katika hospitali ni hivyo hivyo. Wewe unapata kwamba ni kitu logic kwamba mwanamke na mwanaume kuna katika hali ama mazingira hawezi wakachanganyikana na mwanamke.
Ni kweli.
Na zaidi inatekana kutiliwa nguvu katika ibada. Ndio maana sisi katika Uislamu Tunaweka wanawake kando, wanaume kando, kwa sababu kuchanganyikana
Kijana yangu alinielezea juu ya nini tuko karibu na wewe hivi.
Exactly.
Naelewa.
Na unajua sasa mimi ni mama, wewe ni mwanaume, jinsia zile akili yako unafikiria na huyu mama
Naelewa.
Exactly.
naweza, sasa utasikiza.
Hawezi sikiza. Unaona hata mama anakuelezea vizuri.
Nimeelewa.
Lazima itakudistract.
Yeah.
Na ndio unaona hata Yesu alikuwa na wanafunzi 12.
Na hiyo kitu ndio mna avoid.
Ndio tuna avoid. Wewe rafiki yangu, wewe ni binadamu, umeumbwa unakula vizuri. Wajua?
Ni kweli, ni kweli.
Kuna vitu ambavyo kwamba naturally inakujia tu.
Yeah.
Ushaona? So ili kuliko uingie katika shida, afadhali uavoid. Ndio maana tunatenga. Yesu mwenyewe si alikuwa na wanafunzi 12? Kulikuwa kuna mwanamke ndani? Hakukukua. Haya, wacha hivyo. Biblia yenyewe huwezi kuona manabii walikuwa wanachanganyikana na wanawake. Wacha hivyo, wazee wetu wa zamani. Wewe ni mtu kutoka wapi?
Mimi wa Western.
Western. Wewe ushasoma walipokozi uenda labda Kakamega Forest kule nafikiria, sio? Hebu fuata hao wazee waulize zamani mababu wakienda kuabudu huko kama walikuwa wanaenda na wanawake. Walikuwa waendi na wanawake? Hata Wakikuyu wakienda katika Mugumo Kirinyaga.
Hata sisi hivi kama Njuri Ncheke hivi ni ya wazee.
Wewe ni mtu wapi uko nini?
Meru.
Meru, si ndio? Ni wazee wanaenda peke yao. Exactly. Kwa Wamasai ni hivyo hivyo.
Hata Wamasai ni
Ushaona? Hii mambo ya kuchanganyikana ni wazungu wameleta. Na ni kuharibia nyinyi ibada. Lakini kwa Mungu kabisa hiyo kitu ameweka kando kando, na hata kwa Biblia ametaja. Kumbe unatoka Meru eh? Hawa Meru ni wazuri wa kisilimu. Hakuna watu mimi napenda wa kisilimu kisha wanashikanga.
Wakisilimu.
Niko na rafiki yangu anaitwa Ismaili. Amesilimu. Mzuri sana mbona.
Hata huyu kijana yangu ameshika.
Wameru ni wazuri. Wameru lakini kusilimu ni ngumu.
Ameshika ndini.
Haki ya Mungu Meru kusilimu ni ngumu. Lakini ule mmoja amesilimu, mzuri sana.
Anashika sana.
Hadi mzuri sana, wanakuwa na msimamo. Inasema nayo nchi kwanza unaanzia 10, nami nitamwaga watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba. Roho ya neema na nini?
Kuomba.
Hapa kuna kuomba, sawa? Teremke 12. Nayo nchi itaomboleza, kila jamaa peke yake, jamaa ya nyumba ya Daudi peke yao na wake zao, Daudi peke yao na wake zao. Wamechanganyikana. Jamaa ya nyumba ya Nathani peke yao na wake zao peke yao, sawa? Jamaa ya nyumba ya Lawi peke yao na wake zao peke yao. Jamaa ya nyumba ya Shimei peke yao na wake zao peke yao. Jamaa zote zisalia, kila jamaa peke yake na wanawake peke yao. Yaani ikifika ni kwa maombi mnatenganisha watu. Ikifika kwa maombolezo, kwa sababu watu kwenda kuomboleza wataenda wengi pamoja, mnatenganisha watu. Wanaume wakae kando, wanawake wakae kando. Hii ni kitabu ya Mungu inasema hivyo. Wanaofuata ni Waislamu tu, sio nyinyi. Sijui rafiki yangu umesikia vizuri maneno haya.
Nakuelewa.
Ushanielewa vizuri eh? Wewe ni mtu wa Western. Mbona Western kuna Waislamu wengi, na mimi na hakika hata kwenyu lazima kuna Muislamu.
Okay.
Si ndio?
Kitu ya pili, kitu kingine. Mwanamke anaweza ongoza dini ya Kiislamu kweli?
Kwetu hakuna hiyo. Hatusikia anaitwa sijui Sheikh Khadija, sijui Sheikh Fatuma. Sasa mfano shanipata vizuri.
Ni ngumu. Ni ngumu.
Kwa hiyo kwetu mwanamke haruhusiwi kuongoza ibada. Na Mungu ameongea kuanzia vitabu za zamani. Mfano tu. Kwa kumbe ulikuwa na maswali mengi.
Mimi kuna ile natakanga kujua kabisa. Unajua kuna ile sijajua nataka nijue yani.
2 inasema hivi, 8. Hii ni Timotheo wa kwanza. 2:8. Mungu anasema basi nataka wanaume wasalishe kila
Mahali
wanaofaa kusalisha ni nani?
wanaume.
Umeona? Wasalishe kila mahali, huku wakiinua mikono iliyotakata pasipo hasira wala majadiliano. Sawa? Endelea kusema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri pamoja na adabu nzuri na moyo wa kiasi, sio kwa kushuka nywele wala kwa dhahabu na lulu wala kwa nguo za thamani, bali kwa matendo mema. Ile inasema mwanamke sasa na ajifunze katika utulivu, sawa, akitii kwa kila namna. Simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume. Hafai kusalisha, hafai kufundisha.
Ati kwa kanisa anafundisha watu Na kwenyu kuna mpaka mabishop.
wanaume. Ndio maana nimeuliza
wanaenda kinyume na hii.
Kinyume.
Umeshaona habari hizo? Na hawezi pata isipokuwa hapa kwa hii lami, hii barabara. Hawezi pata pale pengine.
Kitu ya mwisho.
Ndio. Alafu silimu.
Silimu nitakwambia. Unaona kama sisi unapata kwa kanisa.
Ndio.
Labda kuna kanisa ni Ang'ang'a ama for example kanisa mtu fulani anajiandikia sijui ati nini ministry. Hapo anapiga picha yake na bibi yake anaweka hapo kwa ukuta.
Kwa ukuta.
Akiwa ameshikana na bibi yake. Hapo anasema ni church. Unaona? Katika nini Uislamu kitu kama hiyo inafanyika?
Swali mzuri sana. Hebu katika Uislamu kitu kama hiyo hakuna. Uislamu msikiti mtu hajengi akasema msikiti wangu. Isipokuwa msikiti inajengwa, Mungu amesema msikiti yote ni yake. Waislamu wakitaka kujenga msikitini, msikiti wanashirikiana, kila mmoja analeta ile kiwango anaweza leta, wanajenga. Na hata kama unataka kujenga, una uwezo kujenga peke yako. Unaruhusiwa kujenga peke yako. Lakini baada ya kujenga huna ruhusa kusema ni yako, kwa sababu Mungu amekataza kutokea ndani ya Qur'an. Mungu anasema hivi. Unaona? Kuna watu wanajenga misikiti mingi, lakini akishajenga anashika njia yake.
Oh, si abaki hapa sema.
Na akifanya nini?
Hiyo si yake.
Na akibaki hapo atamwachie na familia yake.
Wakristo ukijenga ni yako.
Si hatufanyai mchezo. Bana, si ukijenga wewe shika njia yako nenda zako. Inasema hivi. Nasema na hakika misikiti ni ya Mwenyezi Mungu, basi msimwabudu yote pamoja na Mwenyezi Mungu. Mungu amesema misikiti yote ni yake. Hakuna cha hii ni ya fulani ama ule ama ule. Ukitaka kujenga kama peke yako, well and good. Mungu anasema ukijenga msikiti, mfano hapa katika dunia tunavyoamini sisi na mafundisho yetu, ukijenga msikiti hapa katika dunia, Mungu anakujengea nyumba ya paradise. So watu wengi wenye pesa zao, wengi wanajenga msikiti sana. Kila mtu anajengea msikiti, msikiti, msikiti. Lakini akishajenga anawachia community wenyewe wanasali, wenyewe watafute imamu wao awasalishi. Yeye anashika shughuli yake. Na pia hata ukisema ni yako, sisi hatuendi kwa msikiti kutoa sadaka. Wajua mtu atasema ni yangu na bi yangu, sababu mwisho wa siku ule anakuja na kadi na lazima atoe sadaka. Kwa hiyo kuna mapato pale. Na ndio unaona katika leo makanisa wanalipa ushuru kwa serikali. Kweli ama uongo? Unajua wanalipa ushuru? Msikiti hatulipangi.
Na hiyo kitu inafaa kweli?
Sasa hiyo ni kwenyu kwa sababu wameona ni kama biashara. Sisi kwetu hatulipi ushuru. Kenya hakuna mtu wa KRA anakujanga kwa msikiti kuuliza unauliza nini? Wanajua kabisa hii ni nyumba ya Mungu, hapo sasa tuulizangu. Lakini kanisa yote kosa kupeleka nini ushuru kwa serikali, hiyo kanisa inafungwa siku hiyo hiyo.
ushuru
Ushaona hiyo tofauti eh? Kwa hiyo kwetu utajenga toka kwenda, na kwetu kwa serikali hakujengi kuuliza ushuru, kwa sababu hata kuuliza mwambia labda wewe ndio utoe. Si hatuna kitu inaingianga hapa. Si ukitaka kusaidia enda saidia maskini, saidia mgonjwa. Ukipata mtu anahitaji msaidia wakati huo huo anapohitaji.
Na mosque iko na majina mengi kama ya kanisa vile ziko na sijui
Msikiti unaizieta for identification, lakini we don't even register hizo msikiti huko. So una register ya kazi gani? Ni jina tu unaweka pale. Unaona? Iko unaweza ita msikiti fulani, msikiti fulani, lakini si ati kitu msikiti fulani mtu wa kanisa yeye ni just a name.
Hakuna mahali huwezi sali.
Hakuna mahali huwezi sali.
Ukienda Mombasa unasali, ukienda everywhere kuna mosque unasali.
Oh, si kama Wakristo.
Wewe. Mimi si niko hapa kwa hii barabara.
Unaweza
Ikifika time ya kuswali naenda hapo Umoja.
Unaingia hapo unasali.
Shona. Nikitoka hapo niende nyumbani penye mimi naishi kuna msikiti hapo karibu. Nikitoka hapo nimeenda Eastleigh kufanya biashara yangu,
Kuna si kama kanisa ya mtu.
Si kama kanisa ati
ile msikiti iko hapa time hapana.
Si kama sisi mpaka uende.
kama wewe ni kama Redeemed, wewe ni
Hapana.
Hakuna huko, hakuna.
Redeemed.
Huko hakuna.
Hata ukienda Mombasa mpaka utafute tu pale Redeemed iko.
Exactly. Kwetu hakuna hiyo maneno.
Hakunanga hiyo.
Ushanipata vizuri? Kwa hiyo hapo ndo pahali sawa ambaye tumeweka mipangilio na taratibu ambazo Mungu anataka. Jenga msikiti sawa, ni yako. Ni ya watu na ujue ni ya Mungu, shika njia yako enda. Hiyo ndio taratibu yetu. Imefika time ya sala, kuna msikiti pale, ile msikiti ambayo kwamba unayo karibu na wewe, Ingia. Hakuna tini msikiti yangu sijui ni hakuna kitu kama hiyo.
Msikiti wanga haigawanyishwi kama vile
Msikiti ni msikiti. Labda tu kusema watu, yani mtu tu labda useme ona ishu yangu ni karibu msikiti fulani. Jina tu ya wewe ujue tu hii inaitwa kama hivi ile inaitwa Kangundo Road Market. Hivyo tu ili mtu ajue tu iko position gani, lakini hatuna ati majina fulani fulani ama dhehebu, hapana. Chapata vizuri. Swali lingine?
Swali ya mwisho ni nyinyi hamna nyimbo za kuabudu Mungu?
Hatuna wimbo, haturuhusi kuimba, na kama vile nilikwambia Mungu amekataza kuimbiwa, kwa hiyo sisi hatumuimbii, sisi tunamsujudia kwa njia taratibu.
pigiwa kelele.
Mbona unapenda kuimba?
Unajua mimi na
Wewe ni mwimbaji?
mimi yaani mimi kwa dini yangu mimi napenda yani kuimbia Mungu tu.
Unapenda kuimbia Mungu na Mungu amekuruhusu?
Ndio maana nauliza.
Mungu hajaruhusu. Si unasikia amesema niondoleeni hizo makelele. Yeye anataka kumwabudu polepole. Umsujudie mwabudu polepole. Wewe badala ya kumsujudia kumwabudu unaenda kumuimbia. Yaani leo boss anakuambia nifanyie hivi, wewe unafanya mambo yako ya kichwa. Una expect nini kwa hiyo boss? Mabaya. Kama Mungu anataka umsujudie, wewe unamuimbia, kesho utakutana na yeye mtaongea, mtaongeleshana vizuri, lugha mzuri sasa.
Atasema
Shanpata vizuri eh? Kwa hiyo lazima ujue kwamba Mungu hataki kuimbiwa, anataka kusujudiwa. Sawa? Sasa sema ashhadu.
Si leo.
Si leo. Hiyo maswali yote umeuliza. Haya, kwa nini wewe Mkristo basi?
Nimekuta wazee nini familia yangu ikiwa kwa Kristo.
Je, kama wamepotea pia utakubali kupotea? Ungepata wazee wakiwa ni wachawi pia ungekuwa mchawi?
Sasa mpaka ujifunze polepole ndio.
Mpaka ujifunze. Sasa nimekufunza funza ushaelewa elewa, sio? Lazima hii kama umeelewa, na pia ujipe time usome zaidi kitabu, ndio pia utasoma upate kuelewa zaidi. Sawa? Dada, narudi kwako sasa. Sema utaongea. Sasa wacha niongee na dada kapo tu usikilize. Mi naona kwanza nimefurahia, naona kweli kijana amekufunza vizuri na amekufunza mambo mengi.
Kuna kitu nilikuwa nataka
Hii ni free.
Hiyo ni free. Ama ulikuwa unataka nikuuzie? Ni free hiyo.
Acha niende nijifunze kitu hapo.
Jifunze tu, lakini unaweza pia sikiza dada hapo kidogo.
Acha ni
Sio amekuwa keep company, mbona usimkeep company pia?
siendi na.
Mimi kwa hii dini nimeelewa zaidi.
Aha. Aha. Aha.
Nikiwa msichana kitu 16 nilikuwa naishi na familia ya Uislamu.
Aha. Aha.
So nilikuwa nimeshika kiasi.
Aha. Ulikuwa umeshika kiasi.
Huyu kijana yangu pia amesilimu last year, anakuja ananisomesha hivyo, ananisomea, naelewa, ananieleza kuhusu uzuri wa Uislamu.
Aha. Okay. Basi, basi. Aha.
So nimetamani sana kuingia kwa dini.
Aha.
Kuna marafiki wengi, hata kuna rafiki mwingine wangu msichana wake alisilimu, na tunasemanga tutasilimu. Kila kazi tunafanya ndio inatufanya
Oh, nishakuelewa. Aha. Sasa.
hii kazi ya kwenda kwa. So hiyo kwanza mimi hiyo ndio inanipinganga nisisilimu.
Oh.
Juu naulizanga nitafanya nini? Nimesilimu, najua kwa Uislamu hakuna kukunywa pombe, kuingia kwa baa.
Oh. Aha.
Sasa nitasilimu mimi nifanye nini? Sina business, sina mume, alikufa last 2012 road accident. Kama saa hii naishi kwa mtu na sina nyumba, saa hii naishi kwa mtu. Sasa nachanganyikiwa, nitasilimu nifanye nini? Na dini inakataa, najua dini inakataa vitu zingine,
Okay. Na kweli. Dini nakataa vitu zingine. Na kuna biashara yote labda unajua?
najua, lakini capital ndio sina.
Capital ndio una. Kama biashara gani?
Kama kushona manguo
Kushona manguo umejifundisha? Ukipata cherehani unaweza fanya? Na utafutiwe mahali.
na mahali. Hata juzi kuna mama alikuwa ananiambia anashona buibui Eastleigh.
Aha.
Kamwambia si uniulizie kazi ili niweze kutoka dini.
Okay. Kwa hiyo ukipata kazi ama upate biashara unaweza kunini?
Ni hivyo tu, mimi sina shinda juu hii kitu nimeshasoma naelewa.
Ushasoma. Unaelewa. Okay. Kwa hiyo kwanza tuomba Mungu akusaidie sana kwanza, kwa maana uko na roho ya kutubia na kutoka.
Na maadamu umekubali kufanya uamuzi, hiyo ndio step ya kwanza, kwa sababu najua watu wengi kuna vitu ambavyo kwamba wanafanya sio kutaka, ni maisha inavyopeleka mtu.
Sasa unajua hii Ukristo yetu hii, tumeishi tu kwa Ukristo. Unaenda unaambiwa uokoke, lakini unauliza, ananiambia niokoke na hii kamia niko nitamwachia. So unakuta unakaa kama mtumwa. Hata siku hizi hata siendangi hizo kanisa, niliwacha juu kama hauna kitu wewe si mtu.
Wewe sio mtu, ni kweli.
Unaona? Lakini mimi nimesoma hii, tunasikia najua mambo, nimesoma dini.
Unajua mambo.
Kijana yangu akujanga amenifundisha nikiwa msichana, nilikuwa huko, nilikuwa nakaa na Waislamu, nilikuwa na hata Ramadhani nafunga na maji, hiyo yote najua na kuvaa, lakini situation ya life ndio ikaniingiza kwa
Ndio nakuingiza yani. Okay. So kitu tunaweza fanya
Hata leo saa 11 nimelala Isili kwa kwamba nasikia saa 11 nauliza Mungu nitaingia aje, nitafanya aje niingie kwa dini?
Oh, umelala Isili. Kwa ba. Ile inaitwa adhan. Okay. Okay. So ni vizuri at least kitu ya kwanza umemake your step. Kitu ambacho kwamba tutafanya, tutakuangalia namna kwanza ya financial ya kukutoa katika hali hiyo. Kama ni hiyo unasema kushona, labda kutafutie cherehani, kutafutie mahali pazuri, at least ukae unajikeep busy pamoja na unasema umesomea kushona kabisa, uko full, ni fundi kabisa.
Juu sasa hii mambo ya mi ni fundi. Naweza shona.
Unaweza shona. Kwa hiyo tutaangalia kwa njia moja, ima ni hiyo cherehani ama kama ni kazi utapata, itakuwa mzuri, itakuwa sawa.
Ama hata kazi nikipata niko sawa.
Ile ambayo kwamba itapatikana mbele ili kwamba uache hiyo mambo ambayo kwamba uko mko wengi eh?
Tuko wengi, tuko wengi. Acha tu nikwambie ukweli, tuko wamama wengi.
Okay.
Kama sasa kijana yangu amesilimu first born, lakini hii situation yangu ndio inanizuia. Unaona? Nakaa sasa nitasilimu.
Na kijana hajui labda?
Anajua, anajua.
Anajua. Na anafanya kazi gani?
Ananunuanga scrap.
Anauza, anunua scrap. Okay.
Hata sasa nilikuwa nampigia ni mteja.
Oh, ni mteja.
Nilikuwa nataka muongee naye kidogo. Najua sasa ni wenu saa hii.
Tuongee na kidogo. Ah, kweli yenyewe ni kweli.
Hata huyu kijana wa pili anaoa kwa Uislamu, anaoa Mluya, lakini ni Muislamu msichana.
Aha. Kwa Uislamu. Okay. Okay. So kitu tutafanya, tutaangalia kama unaweza saidia upande wa financial kwanza, tuone kama utatoka katika hali hiyo. Bas, ukishatoka tubia, alafu ingia katika njia ya Mungu. Sawa eh? So nafikiri vizuri, labda sijui ungeingia kwanza tukutafutie financial baadaye.
Sasa nitaingia hata mavazi yenyewe unaona navaa aje.
Mavazi kitu muhimu, we ingia kwanza. Mavazi haina neno, mavazi utatafuta, sio kitu kubwa. Mavazi utapata tu. Alafu hii mambo mengine tuone vile utakavyokuja kusaidia. Ni sawa? So utaamka maneno haya nyuma yangu. Alafu kitu muhimu kwanza kusoma. Pili, nitachukua kama ni contact yako, tuone vile ambavyo kama utakuja kukufuatilia, tuone tutaweza kukusaidia kwa njia gani mzuri. Nitaona kama kuna marafiki ambao kwamba napata kama ni Isli wakupatie kazi.
Please.
Sawa? Ama kama kuna njia yote ambayo kwamba unaweza kufanya biashara, biashara mara mingi huwa mzuri kwa sababu unajua pia ina guarantee, ikiwa ni kuna uzoefu pia upate sehemu kidogo na mashini na labda vitu mbili tatu pia kuuzauza pia unaposhona shona pia inakuwa iko vizuri. Kwa hiyo kwa njia yote ile moja mbili tutaona vile ambavyo kwamba tutapata kusaidia.
Ni kweli.
Kwa hiyo muhimu tu kwanza ingia kwa dini, kwa sababu unapotamka hii bora utubie kwa Mungu, hii ndio important zaidi. Mavazi hii utakuni ni vitu za baadaye. Kuna kitu important number one, kuna vitu zinafuata baadaye. Kwa hivyo kwanza sema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Ashhadu an la ilaha illa Allah wala ashhadu anna Muhammadan rasulullahi.
Sema nashuhudia kwamba hapana, hapana hapasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Nashuhudia ya kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja, na ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Kwa maneno ushakuwa Muislamu. Sasa mavazi tutakuja kuangalia namna ya mavazi. Pili, tukuangalie kisomo.
Yani masomo vile utapata kujua dini vizuri.
Mm.
Tatu, tukuangalie kama unaweza kusaidia upande ya finance.
Mm.
Tuone njia moja au mbili, tafutia kazi kama itapatikana mbele, ile itakayopatikana mbele hiyo ndio utaanza nayo.
Mm. Na Ramadhani inaanza lini?
Utaangalia marafiki zangu, inaanza mwisho wa mwezi huu.
Oh.
Mwisho wa mwezi.
Mhm.
Yaani mwisho wa hii wiki na ndio mwisho wa mwezi.
Mm. Oh.
Tuseme Saturday tutakuwa kwa Ramadhani. Leo si ni Sunday, Saturday tutakuwa tuko kwa Ramadhani.
Oh. Mm. Mm.
Kwa hivyo tutaangalia within a very short period of time tuhakikisha kwamba hii hali yako umebadilisha, umekoka, na ukuwa unaomba Mungu msamaha sana, utubie sana na ujaribu kujiweka katika njia ambayo kwamba ni mzuri.
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa eh?
Mm.
So nitachukua contact yako ndio tuone vile nitakuja kufuatilia hayo mambo mengine ambayo kwamba yamebakia.
Mm. Mm. Mm.
Ni sawa?
Mm.
Asante sana.
Mm.
Karibu. So hiyo kitu hepa, usikubali, na ni moja katika makosa ambayo Wakatoliki sana wanafanya, kunywa hiyo divai, kuwa na masanamu katika kanisa.
Mm.
Kanisa Mungu amekataza katika Kutoka 20 kuanzia 1 kwamba msifanye sanamu ya mfano wowote, na enyi mnaweka. Ule father ule haoi, si ni kweli?
Mm.
Na anakula vizuri nyama ya kondoo. Hiyo nguvu anapelekanga wapi?
Mm. Mm.
Huko huko kuna masista ambaye hawaolewi,
Mm.
alafu anakaa pamoja. Hapo ni unategemea?
Hawakaagi pamoja.
Kwa hiyo anakaa karibu karibu, hata kama si pamoja lakini karibu karibu. Sister haolewi huku maisha yake, father haoi huku. Father anakula vizuri nyama ya kondoo, na unajua vile nachamshanga mwili, dada huku naye anakula anayokula. Alafu wote hawaoi.
Mm.
Nini unatarajia? Biblia ndio imesema wasioe?
Hapana.
Sikia vile Biblia inasema. Sikia vile?
Nasema Biblia.
Sasa hii maswali yote umeuliza, umeamuaje sasa? Mimi nataka ukuwe Muislamu. Hii yote nakufundisha, nataka uwe Muislamu. Nasema ni neno la kuaminiwa mtu akitaka kazi ya askofu yao mafadha atamani kazi njema. Wanasema hao mafadha wanafanya kazi nzuri, na mtu akitaka hiyo kazi anataka kazi nzuri, sawa?
Mm. Mm.
Tuambia basi imempasa askofu awe mtu asiyelaumika. Kwanza tekani awe na nini? Scandals.
Mm.
Kama sasa hivi nasikia kuna sijui father fulani ako na scandal gani, sijui ako na scandal gani. Hapa inasemekana atekane awe na scandal yoyote. Mume wa mke mmoja na pia kuwa ameoa mke.
Moja.
Unaona?
Mm.
Mwenye kiasi na busara, mtu wa utaratibu, mkaribishaji, ajuaye kufundisha. Sasa wewe Biblia inasema ukuwe ni mume wa mke mmoja ili kwamba ile matatizo ya nyumba ukiletewa ujue vile utaihandle. Wewe huoi, ukiletewa matatizo ya nyumba, bwana na bibi yake wanakuja kwako wanataka msaada wako, utawasaidiaje? Na hata haujui vile nyumba inakaa.
Mm.
Haya, Biblia yenyewe haijakataza, ni wenyewe wamejiamulia. Huo ndio ni hatari. Sawa? Kwa hiyo sasa mimi nataka ukuwe Muislamu. Usilimu, ufuate njia ya haki. Shakufundisha mengi, nini ambaye kwamba umejua, nini ambaye kwamba bado hujajua.
Mm. Tunasherehekea Krismasi,
Imefika saa ngapi? Kama vile
nyinyi mnasherehekea Eid.
6:15. Aha.
Mnasherehekea Eid.
Ndio.
Kuna mahali imeandikwa hapo Eid ni tarehe ngapi?
Idi haina tarehe. Haiwezi kaandikwa tarehe.
Mm. Eid inakuwa sherehe ya nini?
Isipokuwa Idi ni sherehe ambayo Mungu ametuwekea. Kuna Idi mara mbili. Kuna sherehe ya kwanza baada ya kumaliza kufunga Ramadhani, tunasherehekea Idi. Kuna sherehe ya pili ambayo baada ya Ramadhani watu wanaenda pale Maka. Sawa?
Mm.
Wanaenda pale katika mambo za ibada, wakishamaliza mambo ya ibada wanakuwa na sherehe ya Idi. Kwa hiyo Idi haina tarehe maalum.
Mm. Na hiyo mwanzo ya kufunga.
Shanielewa? Hiyo mwanzo wa kufunga pia tunafuatia kitu inaitwa mwezi. Si tunafuatia kitu kinaitwa yani kalenda yetu inaenda na mwezi. Kalenda yetu haiendi na jua, inafuatilia mwezi. Mungu akianza kuhesabu na kuanza kupangilia hii mipango, hakufuatilia jua. Hii jua ni mpango ya Warumi. Sishaelewana. Mungu alikuwa anapangilia mpango wake na mwezi. Na ndio hata ukisoma hapa taratibu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kuhesabu masiku ilikuwa pia ni mwezi.
Kwa hiyo Waislamu wanasherehekea Idi na hiyo Idi imetajwa hapa kwa kitabu chako. Ushawaiona? Umeshawaisikia?
Nionyeshe.
Eh? Nikuoneshe. Inasema hivi: mtafanya nini katika siku ya mkutano wa Idi? Katika siku ya mkutano wa Na katika siku ya karamu ya Bwana, mkutano wa Idi.
Idi. Bwana.
Mungu mwenyewe ameita Idi hapa hivi. Lakini hapa hawezi ukapata Christmas, lakini Idi iko.
Christmas iko ni siku kuu ya kuzaliwa kwa Yesu.
Sasa labda nionyeshe. Nionyeshe tu sahihi.
Asi kwa Bible kuna siku ile Yesu alizaliwa.
Mimi niwache. Ndio, lakini sio hiyo tarehe mnasemanga. Sio hiyo tarehe. Kuzaliwa yako, alizaliwa lazima kuwa na tarehe yake. Lakini sio tarehe 25 mwezi wa 12, haina evidence popote pale.
Na sisi hata unaona hii mwezi mnasema mmeona, si hatuionagi.
Mwezi gani?
Sijui mna
Oe, angalia huyu. Wewe kwani uonangi crescent? Crescent moon utakosaje kuona rafiki yako? Kwa sababu hauko interested.
Tunasikiaga tu.
Hakuna mwezi tofauti, ni ile mwezi hiyo hiyo moja. Hakuna mwezi ingine. Kwa sababu kuna kitu kinaitwa crescent moon. Crescent moon ni ile ndoka akiwa kadogo kakipande hivi. Na hiyo utaiona after 3 days. Ukitaka kuiona vizuri utaona after 3 days. Kwa sababu the more inaenda, the more inaendanga ikiwa kubwa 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 mpaka ifike full. Ikishakuwa full inaanza kwenda ikidecrease hivyo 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 mpaka tena inaisha. Ikiisha mwezi imeisha, tena inaanza polepole.
Na mbona huwa zinavari?
Hii inaonekana kuvari aje?
Utapata wengine wamefungua leo, wengine bado wanafungua after siku mbili.
Kwa sababu pahali ni tofauti. Sisi na Amerika tunachania.
Hata Kenya tu hapa utapata wengine.
Ngoja. Ni ngumu. Ni ngumu. Sasa Kenya mtatofautiana aje? Na itakuwa tofautiana kwa sababu labda mmoja pengine mmoja ameona, mwingine hana habari kwa sababu mko pale tofauti tofauti.
Tunaonaga.
Labda una expect leo, mwingine ameangalia ameona leo, mwingine kesho. Lakini kama kutafutiana ni siku moja tu, kwa sababu ni kitu ya kuona practically. Sio siku mbili. Mtapitania tu siku moja. Na pia ingine mnaweza mkasherehekea pamoja. Iko sawa ama? Shanipata vizuri.
Nishakupata.
Kwa hiyo nafikiri maswali muuliza mengi. Sasa nini umeelewa, nini hujaelewa?
So umeelewa vitu kadhaa, lakini pia umenipata off guard.
Nikupata off guard. Siku gani utakuwa tayari?
So naomba next time. Hii njia huwa napita hata huwa nawaona.
Huwa unatuona. Na mbona utakai kuja kuuliza?
Asante sana sana. Ni vile sikuwagi pia nimejitayarisha.
Sasa utakuja next, umejitayarisha next week.
So next week Sunday ndapita.
Umetoa ahadi ya Kikristo ama?
Nimekuahidi. Ndio niende nitafute swali zangu hata mimi nikuje na
Enda tafuta maswali ziandike chini, ukipata mtu mmoja wawili kuja, ukikosa kuja vile hivyo wewe. Maswali mpaka uridhike.
sawa. Nielewe kila kitu.
Ukiingia katika Uislamu ulikuwa ushaelewa kila kitu. Si ni kweli rafiki yangu?
Sawa, sawa.
Asante sana. Mimi nimeshukuru, nimechukua muda wako wa kutosha na pia ubarikiwe sana kwa kupatia Mungu wakati.
Hata mimi nimeshukuru.
Ha?
Nimelearn, kuna vitu nimelearn.
Sasa ulikuwa unapita kama sikuita ungelearn. Lakini nimekuita na ukafanya heshima ukaja na umelearn, so ni vizuri.
Ndio maana sikukataa. Juu mimi nakuwa.
Na information.